Wanafunzi, wazazi wenu hawajambo?
Hatujambo. Hawajambo.
Nani atukumbushe jana tulisoma nini? Amari.
Jana tulisoma nguzo za Uislamu.
Tulisema nguzo za Uislamu zipo ngapi? Nurdin.
Tulisoma nguzo za Uislamu zipo tano.
Fauzan, taja nguzo ya kwanza ya Uislamu na ufafanue.
Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni kutoa shahada, maana yake ni kukubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hakika Muhammad ni mtume wa Allah.
Vizuri, mpeni hongera yake.
Masha Allah, tabarakallah.
Abdurrahman, taja nguzo ya pili ya Uislamu na ufafanue.
Nguzo ya pili ya Uislamu ni kusimamisha swala, maana yake ni kutekeleza swala tano bila kupuuzia.
Vizuri, mpeni hongera yake.
Masha Allah, tabarakallah.
Ammar, taja nguzo ya tatu ya Uislamu na ufafanue.
Nguzo ya tatu ya Uislamu ni kutoa zaka, ni kutoa kiwango maalum kutokana na mali kwa ajili ya mafukara na maskini, na wanaotakiwa kutoa zaka ni matajiri wa Kiislamu kwa mwaka mara moja.
Vizuri, mpeni hongera yake.
Masha Allah, tabarakallah.
Nurdin, taja nguzo ya nne ya Uislamu na ufafanue.
Nguzo ya nne ya Uislamu ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana ya kufunga ni kujizuia kutokana na kula na kunywa tokea alfajiri mpaka kuzama kwa jua.
Vizuri, mpeni hongera yake.
Masha Allah, tabarakallah.
Faisal, taja nguzo ya tano ya Uislamu na ufafanue.
Nguzo ya tano ya Uislamu ni kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah. Maana yake ni kwenda katika nchi ya Makka kwa ajili ya kuizuru Alkaaba tukufu, na ni lazima kwenda kwa kila mwenye uwezo katika umri wake kwa mwaka mara moja.
Vizuri, mpeni hongera yake.
Masha Allah, tabarakallah.
Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.